Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tunahuzunika na tunaona raha kwa viongozi wetu kuja pamoja, japokuwa wako na mtafaruku, kila mmoja ajijua mwenyewe. Lakini hili jambo la huyu mama Nuru Jezani, tumeona mashehe wamecheza pati yao, mapasta pati yao, na sisi wananchi pati yetu. Lakini hili jambo viongozi tulionao walikuwa katika mchakato wa kwamba huyu ni UDA, huyu ni ODM. Sasa mchakato huu ushakwisha, Mama Zamzam, na huyu ni mama mwenzio. Mama Zamzam, huyu ni mama mwenzio. Kwa nini huyu mama na ni Muislamu mwenzako, kwa nini hutaki kumsaidia Mama Zamzam licha ya viongozi wa kiume? Wewe ndio mama kaunti, jicho lote la mwananchi liko kwa mama kaunti. Kwa nini Mama Zamzam hili jambo na makaratasi uko nayo ukatable inakushinda kwa nini? Hapa ndio pana kizungumkuti. Ndio wengine wanasema viongozi wa Mombasa kwamba hawatetei Mwanathi, hutetea wale watu wakuja. Mama Zamzam haya mambo wayasadikisha vipi? Kwa sababu hili jambo waliona kwa social media, na huyu mama na watu wake washawahi kuja kukaa na wewe. Sasa ni kitu gani Mama Zamzam kinakushinda kutable ndani ya bunge kwamba huyu ni mtu wako? Si mkaza Mombasa County huyu mama, Mama Nuru Jezani? Ama kila unachokitaka wewe upewe hata utable ndani ya bunge ni kitu gani Mama Zamzam? Kwa sababu ni kitu kinatia uchungu. Mimi natetea kila mmoja licha ya huyu mama Nuru Jezani, kila mmoja anamtetea, lakini hapa mama County, Mama Zamzam hapa wacheza umeruka mikojo kwa kanyaga mavi, haiwezekani. Hata dada yetu ambaye yuko ndani ya DTB ambaye ni manager, huyu ni dada yetu tena Muislamu. Yaani huyu mama Nuru Jezani, wewe manager wa DTB, huoni wajipatisha dhambi kwa Mwenyezi Mungu pasi kujua. Wewe ni manager wa DTB Muislamu mzima, mama mwenzio yuwateseka pia huyaoni haya. Fanaleki kweli tunataka dini sisi? Nkujita tu Amina, Fatma, lakini hakuna kitu. Kwa hiyo huyu mama ambaye yuwasaidia wajane watoto, lakini wawakilishi watakuja siku za kura wapate watu shilingi 500 500. Huyu mama kuna watu walikuwa wamewajiri kwa malori yake hawana kazi. Wewe ukifuatwa wewe Mama Zamzam uwape kazi, huna kazi. Sasa utasaidia vipi kama huyu mama yuwasaidia role kubwa sana lakini haonekani? Jamani, leo viongozi tulionao ndani ya Mombasa County wako wapi? Lakini ukisikia Raila, ukisikia Gen Z, huyu mama dhulma anazofanyiwa, mashehe wametia madua, wametakabalia Mwenyezi Mungu. Wewe Mama Zamzam, wewe Mama County, mimi niko na wewe Mama County. Kipi unachokitaka wewe utable upewe na huyu mama ukatable na wewe ndani ya bunge? Maanake watu hawakuelewi, nakala zote unazo Mama Zamzam. Na kama ni urongo Mama Zamzam hujaonana na hawa jamii ya huyu mama ama huyu mama, sema. Hii ni haya ambayo wewe uko nayo huwezi kuyazungumzia kwa vile huyu ni Mwanathi, tutasema namna hiyo sasa. Lakini leo kama ingekuwa ni watu wengineo, Mama Zamzam ungekuwa ushazungumza. Mangapi umeyazungumza ndani ya bunge? Huyu mama mjane miezi mingapi, miaka mingapi mpaka leo? Na watu ulikaa nao wakakufuata ani. Lakini leo ukisikia Raila ameguswa, Mama Zamzam kama moto wa kifufu. Ukisikia Ruto, sasa Ruto alikuwa kwa na Ruto. Sasa mshaingia kwa Ruto. Sasa utamshambulia Ruto. Sasa kazi ambayo tutakupa sisi ni ya huyu mama na DTB. Na DTB ndio tunataka kujua, je, utamtetea huyu mama ama na wewe utafunga mdomo? Tunaomba ombi letu sisi kwa Mheshimiwa Aga Khan. Vipi huyu mama mjane Mheshimiwa Aga Khan adhulumiwe na mambo yote wayaona kwa social media? Mheshimiwa Aga Khan, kwa nini huyu mama apate haki yake? Na wewe pia ni Muislamu kama huyu mama Muislamu. Mambo yako ndani ya hii benki DTB ambayo tunaona pana hujuma inayotendeka kwa huyu mama, lakini wapi haki itasimama William Ruto ya huyu mama? Leo mjane analia, anazunguka na tuko na women rep hapa, maseneta, wabunge wote kimya. Mungu tuhukumie hawa viongozi. Mungu tuhukumie.
Hawasimami na haki. Sisi tunapigana na dhulma, sisi tunapigana na dhulma, tunataka haki. Je, hii haki mbona wanaikimbia hawa? Shukran sana.